Viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu nchini SUPKEM wameshinikiza umuhimu wa kuongezwa kwa walimu wa madrasa pamoja na kuwawezesha kwenye kazi zao. Walizungumza haya katika mkutano wa wajumbe wa ukanda wa Pwani uliofanyika jijini Mombasa. Miongoni mwa waliohudhuria ni naibu mwenyekiti wa kitaifa SUPKEM Sheikh Muhdhar Sharif Khitamy.
Waweze kuwafadhili hawa walimu wetu huku chini, nao waweze kupata nguvu wa kuweza kutoa elimu hii kwa nguvu zao.
Kuna madarasa ziko wazi, kuna hizo duksi, kuna tahfidh, kuna watoto wote waweze kushughulishwa ili kusudi waweze kuendelea na masomo yao kama ilivyopangwa.
Aidha, wajumbe hao wamethibitisha utathmini wa mpango maalum ili kuliwezesha baraza hilo kufanya kazi kikamilifu na pia kutoa pendekezo la kugeuzwa kwa katiba ya baraza hilo ifuate mfumo wa kigatuzi badala ya ule wa mkoa.
Katiba lazima iidhinishwe ili kusudi iweze kufanya kazi rasmi, na hatuwezi kuwa na taasisi ambayo haina katiba ambayo ina mwongozo.
Katiba ambayo kwamba iende kwa mfumo wa counties badala ya kwenda as a region, as a district, iambatane na katiba yetu.
The strategic plan leo pia imewekwa mbele ya delegates na tukaitathmini na tukaiangalia, na leo tumeidhinisha rasmi ili kusudi pia iwe ni our roadmap. Hatuwezi kufanya kazi kama baraza kama hatuna muundo kikamilifu wa kupeleka baraza.
Licha ya hayo, Bwana Hamisi Mwaguzo ametoa onyo kwa yeyote atakayeonyesha matamanio ya kibinafsi ndani ya baraza hilo.
As from now, kama baraza hatutaweza kubali mtu yoyote kwa maslahi ya kibinafsi aweze kufanya machezo na baraza ama kuharibu baraza kwa kujiwekea labda matamanio ya kama mtu binafsi.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, Mombasa.